Alhamdulillah, ya kwanza tuwafundishe watoto wetu. Dunia ni giza, ukampa tochi mtoto wako ni elimu. Alilmu nurun waljahlu dhulam, ni giza na dunia kila siku yazidi kwa giza. Leo alhamdulillah, shekhe letu yuko Sheikh Abdul Qadir, umeshuhudia mwenyewe mbegu za kumpenda Mtumi sallallahu alaihi wasallam zilipandwa vizuri sana. Hapa tumshukuru ndugu yetu Alfadilatul Ustadh Said na akhuna Fadilatul Ustadh Khalfan, hapa wanaoendelea na kuendeleza mahaba ya Mtumi sallallahu alaihi wasallam, kuyajaza kwa nyoyo, kwenye nyoyo za watoto kama hawa ni muhimu. Leo haya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakaenda nyumbani, alhamdulillah, ni mafanikio hapa duniani na akhira. Alhamdulillah, ni furaha na mupeleleze sana. Kila unapokwenda maulidini unaona vijana na mashabab wanavokuwa wanapokea na wana himma ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilhali dunia ilivyokuwa mbaya, kuna wengine wako maskani, wengine anavuta haya, wengine anafanya haya. Sisi watoto wetu wanalelewa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akhuna jazahullahu khairan alitusisitiza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mahali kama hapa ndipo utajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, na kila kitu kaida ukitumia sana kinabadilika dhidi yake. Paracetamol ni painkillers, inaondoa maumivu. Mbili umeambiwa na daktari, chukua 22 itabadilika maradhi. Sukari ni mzuri kwa chai, bila chai si raha. Tia vikombe 10, nini spoon 10 wewe, itabadilika. Na chumvi pia, nyama imepikwa mzuri, kila kitu, lakini chukua wewe glasi mzima utie ya chumvi pale, itabadilika, itakuwa ni maradhi moja kwa moja. Sipokuwa mpaka kustarehe na mke wako, ukastarehe usiku mpaka asubuhi utakufa. Lakini dhikrullah peke yake ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma alisema Mwenyezi Mungu anaposema ya ayyuhalladhina amanu, basi mufungue masikio yenu. Kuna jambo ama anakuamrisha ama anakukataza. Hapa alisema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, mumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi, wasabbihuhu bukratan wa asila. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuletea adhkaru sabahi wal masa, na ametufananishia mwenye kumtaja na ambaye hamtaji. Mathalu alladhi yadhkuru rabbah walladhi la yadhkuru rabbah kamathali alhayyi walmayyit. Anasema mfano wa yule kumtaja yule anayomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi na yule ambaye hamtaji Mwenyezi Mungu. Kwa Allah wewe ni kama jimaiti, ndugu yangu. Ikiwa wewe waendelea kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, wewe uhai, na kama humtaji ni kama maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna moja alibahatika, inshallah dakika mbili tatu inshallah. Kuna watu wanakesha usiku mzima kumridhisha shetani kwenye klabu, wana dansi, wanafanya yote, na sisi tukiwa hapa tumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si chochote, ni kwenye mizani ya hasanati zetu. Sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah tuambiwe qumu maghfurina lakum, nyote ondokeni ilhali mmesamehewa madhambi yenu. Huyu mtu alibahatika kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia ya Rasulullah, je, wanijua? Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mimi sikujui. Akawa amesikitika, huku bahati umepata kumuona Mtume, na insha Allah na sisi tubahatike tumuone Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuondoka duniani, tumuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya macho hayana raha, raha yake unapolala usiku ukafunga ukamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna usingizi mtamu ambao utakuwa umelala wewe wamuota Mtume kama hata ni masaa 24 watakaoendelea usingizi kama huyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tumuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akaenda kwa shekhe akamwambia, mimi nasikitika sana, una nini? Akamwambia nimemwota Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akaniambia mimi sikujui. Akaambia wewe taalluki yako na Mtume ni vipi?
sala zako na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia mimi simsalii sana. Mimi simsalii Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Akamwambia basi fanya hivi, mchana, asubuhi na usiku msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, alafu omba dua, ya Allah nipe na mimi taufiki haya macho siku moja nikifunga nimuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man raani fil manami faqad raani haqqan. Ukimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam umemwona live, vile Saidina Bilal amemwona na wewe pia umemwona. Ni taufiki Mwenyezi Mungu, hatukumuona kule, lakini kuna watu wanaoishi na sisi Mwenyezi Mungu aliwapa taufiki kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema sasa wewe mswalie asubuhi na jioni, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kila asubuhi na jioni. Hata anza tu ndugu yangu, ukiondoka hapa anza mara 100 asubuhi, mara 100 jioni, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia wewe sasa ukimbahatika kumwota Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala lile ile swala ulomuuliza muulize tena. Alibahatika ndugu zangu, kuna wengine habahatika hata kumuona mara moja. Huyo ndugu yetu alimuona mara mbili. Sasa akabahatika, akamwambia ya Rasulullah, wanijua? Akamwambia itakuwaje sikujui na ilhali kila asubuhi na jioni naletewa sala zako kila siku. Kila siku naletewa sala kwa jina lako, zimetoka hapa Majengo zimekwenda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani alozibeba? Ni hawa delivery zimebebwa na malaika kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa as-salawatu ala nabii, tukiondoka hapa tuampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumtie kwenye majumba yetu. Na moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kutaka kuwa jirani sana karibu siku ya Kiyama na mimi ni yule mwenye kunisalia kwa wingi. Tumsalie sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Kisa kimoja kizuri tumalizie insha Allah taala. Mama moja alimtuma kijana wake akamwambia, nenda kwa shekhe mwambie mamangu ni mgonjwa, ataka uje umtembelee. Akija shekhe akamwambia mama ana miaka 70, na si zamani si masahaba, ni hivi juzi kimetokea Masri. Mama mwenyewe hajakufa bado yuko. Sasa akaja shekhe akamwambia mama una nini? Pengine ataka kusomea ruqya, asomea Qur'ani kidogo na nini. Akamwambia mimi leo nina siku tatu sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akashtuka akamwambia mgonjwa ni mimi, kwani mamangu wewe wamuona kila siku? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna siku nakosa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikikosa mimi huwa najiangalia kuna makosa gani niliyoyafanya. Watu wabahatika kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukayaonyesha mapenzi yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atoke atokapo aje mpaka ulipo sallallahu alaihi wasallam. Akaambia mama, siri nini? Wagonjwa ni sisi tunaoishi mpaka tufe, hatumuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine. Sasa akamwambia mimi huyu ulimi wangu saa zote namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimaliza kula mara moja haraka haraka huwa namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo naona ni kama nimechelewesha kidogo, mara Mtume hakutokezea. Na wewe ikiwa umswalii utamwona wapi? Ikiwa akhlaki zako si mzuri utamuona wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa sala zako huziswali kwa jamaa utamuona wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa una jirani yako ama una ndugu yako baba moja mama moja hamzungumzi, utamuona wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa uko mbali na Qur'ani utamuona wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa Qur'ani zawekwa mpaka zipande mavumbi. Mama moja alisema mimi pesa zangu huzificha ndani ya Qur'ani. Kijana akamwambia mbona nazipata hapa ndani ya Qur'ani? Akamwambia hapa naoishi nao ni Waislamu, ni mpaka Ramadhani ufunguliwe hiyo Qur'ani, ziko salama kabisa, hazina shida mpaka Ramadhani. Ramadhani zikifika mimi hutoa pesa zangu. Ayuha alahbabu fillah, hapa tumekusanyika, hakuna anayolipwa. Watu wametoa mapetroli yao. Kuna ndugu zetu walitoka Nairobi kuja kufika kuhudhuria mashekhe hawa ndugu zetu na kila kitu. Insha Allah tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla kuondoka hapa duniani, Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusiondoke hapa duniani ila na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko radhi na sisi. Tusiondoke hapa duniani ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Yuko radhi na sisi tupate na sisi husnul khatima, tupate haya macho tukiyafunga yamwone Mtume sallallahu alaihi wasallam huko siku ya Kiyama. Ayuha alahbabu fillah, watu wanaalikwa kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Kuna siku tamu kama hiyo ndugu zangu, hapo yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwalikwe pazia hapa duniani. Nabiyullahi Musa aliomba kumwona Mwenyezi Mungu, lan tarani walakin indhur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Angalia tu jabali, mimi nalekeza tu nuru yangu kidogo, ikiweza kustahimili na wewe pia utaweza kuniona. Hakuweza. Lakini hapo ndugu zangu itafunguliwa pazia ya kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilhali na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wengine watu wema wote wako hapo. Saidina Ali alipoulizwa, ewe Ali, hebu tusifie na sisi utamu wa pepo, akasema yakfika anna fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tosha kwamba kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi allimna alladhi yanfa'una, Rabbi zidna ilma. Insha Allah hawa watoto mliowaona, insha Allah tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shekhe lao, mwalimu wao, insha Allah Mwenyezi Mungu azidi kumpa himma, insha Allah wainue hizi mbegu tuendelee kuziona matunda yake insha Allah.